Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imekabidhi taarifa ya mwenendo wa uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani uliofanyika mwezi Oktoba mwaka 2015 kwa mkoa wa Mtwara. Akikabidhi ripoti hiyo, afisa wa tume hiyo ya taifa ya uchaguzi NEC Daniel Kalinga amesema kuwa jumla ya nakala za vitabu 40 vya Kiswahili na Kiingereza zimekabidhiwa mkoani Mtwara ambazo zitasaidia kujua namna zoezi zima lilivyofanyika, mafanikio na changamoto zake. Huku katibu tawala wa mkoa wa Mtwara Alfred Luanda akipongeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuwapatia taarifa hiyo.
Jumla, uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ulikuwa wenye mafanikio makubwa ambapo wananchi wengi walijitokeza kupiga kura kwa amani na utulivu. Tunawapongeza wananchi wetu kwa kuonesha ukomavu wa kisiasa, kuvumiliana na kuona kwamba ni jukumu lao kufanya uchaguzi, kuchagua viongozi wao. Mafanikio tuliyoyapata katika uchaguzi huu pia yametokana na ushirikiano wa hali ya juu kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kufikisha vifaa vyote vilivyohitajika kwa wakati na pia kutoa maelekezo sahihi kwa watendaji. Tunawapongeza tume pia kwa kuanzisha mfumo mpya wa kujumuisha matokeo.
Yahusu kukabidhi taarifa ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani uliofanyika Oktoba 2015. Ndugu Katibu Tawala wa Mkoa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekamilisha kuandaa taarifa ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani uliofanyika Oktoba 2015. Taarifa hii inahusu mwenendo mzima wa uchaguzi. Ndugu Katibu Tawala wa Mkoa, taarifa hii ya uchaguzi ni ya taifa kwa maana imejumuisha taarifa za mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Hivyo itasaidia kujua namna zoezi zima lilivyofanyika, mafanikio yaliyokuwepo na changamoto zilizojitokeza kwa ujumla wake. Hii itasaidia kuboresha chaguzi zijazo. Pia tunategemea taarifa hii itasaidia kwa wanafunzi na wengine kufanya tafiti mbalimbali zinazohusiana na uchaguzi. Ndugu Katibu Tawala wa Mkoa, kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, naomba kuwasilisha na kukabidhi taarifa hii.
Inatarajiwa kusambazwa kwa wadau mbalimbali kama vile ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi za wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri zote na baadhi ya vyuo vya elimu ya juu.